Nyumba ni mzuri sana, ukitaka iko mzuri. Na Biblia inasema wewe, sio mimi nimesema, Biblia inasema wewe unaweza amua kuvunja nyumba yako na mwenyewe na mkono yako. Unajua ni kwa nini Biblia inasema hivyo? Unajua watu wengi hawajui. Wewe ndio utaamua nyumba kwenye itakaa. Na ukitaka kutoboa kabisa, unaona huyu mtu huyu. Unajua huyu mtu ni mkarabati, si unajua? Ukitaka kabisa utoboe kabisa, usiwahi shika kwanza simu yake. Ukitaka kabisa utoboe kabisa, mimi nakuongelesha kama ndugu yako mkubwa. Ukitaka kukaa starehe, simu ya unajua simu ile simu ya gabe mrere tugul sinye. Pesa kunile. Simu ya gabe mrere tugul kokarga pilipili. Kina pilipili kile kwenye kwa nini? Eh? Ya kena pilipili kile kwenye. The best thing gotkumeche ita somanet itas. Kimeche iyai mung'ara iyai ngitinye kazi niyae, yani kuwa busy na watoto yako na nyumba yako na mambo yako. Ukifika jioni umechoka, unamchunga huyu, yeye anafanya bidii upande mwingine, mtaenda mbali sana. Lakini ukianza kushika simu yake, utakuwa unajiongelesha kwa barabara. Kwa sababu hao wanaume wote hao unaona wamekaa wakora wote hii wanaume hii. Hata huyu baba yako huyu. Unajua mimi najaribu sana nisifanye kesi nyumbani. Mimi najaribu sana kama hata nitanunua gari mzuri, ninunue marida mzuri, nifanye. Na ile siku ile bibi yangu atashika tu simu. Bas. Inawakanga moto kama stima. Mwahi kuona stima wakati inagusana hivi? Kwa sababu unajua tukikaa hapa sisi kuna wasichana wako hapa wanaona wanaandika message nini, yani hata labda hana ubaya. Unajua kila mtu anapatisha, yani kila mtu anajaribu mambo yake na namna hii. Sasa wewe unakutana na hiyo, unakasirika usiku yote. The best thing kwako ni wewe kukaa na akili ya kutosha. Tengenezee huyu chakula mzuri, tengenezee kiatu yake mzuri. Unajua mimi ikifikanga, unajua sisi wanaume ikifika masaa kama hii, sasa nyumbani saa hii nioge nikae hivi, mseme wacha niende mahali kidogo namna hii. Lakini ukikumbuka kwako na iko na amani, huwezi kaa nje. Lakini ikifika siku ya unaona bwana wako anafika saa 6, saa 7, saa 8, ujue kuna kasoro. Wewe Wasumbai Mungu watoto wangapi? 12. Wewe ni namba 12. Kama wangesaa watoto wawili wewe ungekuwa wapi? Ha? Ungekuwa mahali? So mimi nataka nyinyi mfanye bidii. Fanye bidii. Na mzae watoto. Mzae watoto. Na mkizaa watoto wachache wakuwe wanne watano. Hiyo maneno. Lakini maneno ya kuzaa watoto wawili kama bado ndio uwache. Kama kuzaa mtoto mmoja kama 3. Najua ni mzuri ukiwa na watoto wengi. Unajua mimi sasa mimi sio mbaya. Unajua? Mwingine akienda ng'ambo hata mimi nasahau. Mwingine hata aende wapi mimi nasahau. Lakini unajua sio ukizaa watoto wawili mwingine akienda Amerika mwingine yeye unabaki na mama unaanza kuangaliana. Nataka ukae chonjo. Hii tujakuja hapa mchezo.